Mtazamaji wa Wasafi Media, hapa ni katika kiwanja cha Mashujaa. Kama unavyoona baadhi ya wazee wakiserebuka mziki wa aina ya twist, hii ikiashiria kwamba leo ni maadhimisho ya siku ya wazee duniani. Wako na furaha kwelikweli, hakika ni mambo mazuri kwelikweli kwa hawa wazee, wanafurahi kwa sababu leo ni siku yao. Na maadhimisho haya mgeni rasmi alikuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Kwa niaba yake Mheshimiwa Simbachawene ameweza kumwakilisha kwa uzuri kabisa, akiambatana na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima. Ripoti kamili hii hapa.
Akina mama wamechachamaa, wanaamka sasa.
Vijana wa zamani, wazee wa sasa, tuje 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 wote, tuje wote mbele.
Wakina mama wanatoka, wanafurahia. Wazee njoni,
Alezima taa, washa mshumaa, ishara ya upendo.
wacha.
Kwa hiyo mimi nimeona furaha ya wazee, tuwawekee utaratibu tu mahala popote, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wekeni utaratibu wa wazee kufurahi. Yako majumba yale zamani yalikuwa yanaitwa ya community development, eh? Majumba yalikuwa yanaitwa, yana jina lake la kienyeji inaitwa welfare. Inaitwa hivyo, usiende zaidi hapo. Inaitwa nini? Social, wenyewe wanaita welfare. Inaitwa welfare. Nasema social welfare mtaachana. Welfare hapa Dodoma iko welfare pale, imezungukwa na warangi utani zangu, wameweka maduka mpaka ndani. Hata welfare yenyewe imekwisha, watu wangetakiwa kuwa wanakula maisha yao wanafurahi pale na nini. Tumeweka pote, tutapangisha frame za maduka. Kwa hiyo tuweke kwa utaratibu kazuri. Walipoweka mambo haya watu walianza, waasisi wa nchi walipoweka misingi walijua haya mambo yanatakiwa watu wapate furaha katika maeneo fulani fulani. Kwa hiyo maeneo yapo, ila tumeyageuza kuyafanya kwa shughuli zingine.
Uzinduzi wa Baraza la Wazee Taifa ni ishara kuwa serikali imedhamiria kufanya kazi na wazee kupitia mfumo rasmi wa mabaraza ambayo yako ngazi zote hadi vijijini. Na mara baada ya maadhimisho haya tutapokea maelekezo yako jinsi gani tusuke upya mfumo huu uweze kuwa na ufanisi, hata mzee wa kijiji kile kule mbali kabisa na Dodoma sauti yake isikike kupitia mabaraza haya, kwani ustahimilivu na mchango wa wazee ni muhimu kwa maendeleo ya taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi ni mwanasiasa, nitaanza hapa, nitadownload topic